Habari za muda huu wa mtazamaji wa MCL Talk. Ni mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chako ambapo tunakutana na viongozi na watu mbalimbali wanaojishughulisha na masuala mbalimbali katika ujenzi wa taifa. Na umekuwa na mimi Khalifa Saidi. Kwa leo basi tuna mgeni wetu hapa ambaye ni mwenyekiti mteule wa mkoa wa kichama wa Temeke wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Anaitwa Hilda Newton. Karibu sana Hilda.
Asante.
Kwa taarifa tu ni kwamba Hilda ni mwanasiasa ambaye aliwahi kuwa mwandishi. Nadhani ni mwandishi mpaka saizi bado ni mwandishi.
Yeah, bado si unajua taaluma huwa hivi.
Na aliwahi kupitia hapa kwenye mikono ya wahariri wetu akafundwa kwa njia moja au nyingine. Na tutakuwa na Hilda hapa kufanya naye mazungumzo kutokana au kufuatia uchaguzi wake au kuchaguliwa kwake kama mwenyekiti wa Baraza la Vijana la Chadema mkoa wa kichama wa Temeke. Hilda, nadhani tuanzie hapo. Unazungumziaje ushindi huu au nafasi hii ya kuchaguliwa na vijana wa Chadema kama mwakilishi wao katika mkoa wa kichama wa Temeke?
Kwangu kwanza ni baraka kwangu, lakini pia kwa vijana hasa mabinti, kwa sababu kama unavyojua kwenye chama chetu tuna uhaba wa wanawake, sio wengi ambao wanajitokeza kufanya siasa za upinzani ukilinganisha na hali ya kisiasa ambavyo ipo kwenye nchi yetu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni baraka, lakini pia wameonyesha imani kubwa sana kwangu, maana ni wengi ambao walikuwa wanatamani kupata hii nafasi ambayo nimeipata mimi, lakini hawakuweza kuipata.
Labda ushindani ulikuwaje, labda kwa sababu unajua ni chaguzi za ndani na inawezekana pengine wengi hatujui, unajua.
Okay. Ushindani ulikuwepo kwa sababu wagombea tulikuwa watatu, mwanamke nilikuwa peke yangu. Yeah.
Mm-hmm.
Na niliwashinda wote wanaume, nikaibuka kidedea.
Mm-hmm. Mm. Unajua tumekuwa na maongezi mengi hapa nchini kuhusiana na ushiriki wa wanawake kwenye siasa, na watu wanasiasa wanawake wameambiwa msiogope, shirikini kwenye uchaguzi, mshindane na wanaume. Wewe umesema kwamba wapinzani wako wote walikuwa ni wanaume na wanachama vijana wa Chadema mkoa wa Temeke wakaamua kukupa wewe nafasi hiyo. Inakupa tafsiri gani labda kwenye siasa zetu za nchi labda?
Yeah, inanipa tafsiri ya kwamba sasa hivi watu wameanza kuelewa, yani ile namna ambayo zamani tulikuwa tunaona kwamba tunatawaliwa na mfumo dume, kuna nafasi kwamba mtu anaona kwamba hii mwanamke hawezi. Sana sana tulikuwa tunakimbilia wengi kwenye ukatibu.
Mm.
Ndio maana ukiangalia kwenye baraza lililopita mimi nilikuwa ni katibu wa BAVICHA wa mkoa.
Mm.
Lakini this time niligombea uwenyekiti na nikashinda. Kwa hiyo tafsiri ambayo naipata ni kwamba sasa hivi na zamani, kadri tunavyozidi kusonga mbele hali inabadilika. Watu ufahamu unaongezeka, lakini pia hata ile wanawake kushiriki kwenye siasa kunaongezeka pia, tofauti na miaka ya nyuma.
Mm. Najisikia vibaya sana kwa kuuliza hili swali, lakini sina jinsi. Unajua kumekuwa na mazungumzo mengi sana linapokuja swala la ushiriki wa wanawake kwenye siasa, swala la rushwa ya ngono linazungumzwa sana au linaibuka, na si kwenye siasa tu, hata hapa kwenye chumba cha habari au kwenye maofisi makampuni. Unapokuta mwanamke amepata nafasi fulani, watu wanauliza. Sisemi kwamba imetokezea, lakini unalizungumziaje hilo katika muktadha wa wewe kuchaguliwa kama mwenyekiti wa
Okay, sawa. Labda nizungumzie kwanza kwa nafsi yangu mimi.
Mm-hmm.
Kwenye huu uchaguzi ambao nimeshiriki siku ya Jumamosi halikuwepo.
Mm-hmm.
Yaani kusema kwamba alikuwepo simaanishi kwamba rushwa za ngono hazipo.
Mm-hmm.
Zipo, wapo ambao wanakutana nazo. Mtu anaweza akagombea nafasi
Mm-hmm.
akaambiwa kwamba labda ili uweze kushinda hii nafasi lazima ufanye 1 2 3.
Mm-hmm.
Lakini pia kikubwa ambacho kinachangia ziwepo hizi rushwa za ngono ni mtu kuto kujitambua na kutokuwa na uwezo.
Mm-hmm.
Kwa sababu kama una uwezo, kwamba unajua mimi nina uwezo wa kufanya 1 2 3, hauwezi kutoa hizi rushwa za ngono kwa sababu unaamini katika uwezo wako.
All right. Mm-hmm.
Lakini ukiwa uamini katika uwezo wako, ndio ile kwamba unatafuta wepesi wa kufanikiwa kisiasa, kimaisha na nini.
Kwa wewe umekumbana nalo
Hapana, sijai kukumbana nalo.
mm-hmm. katika maisha yako yote ya kujihusisha na siasa?
Hapana, sijawahi kukumbana nalo. Labda tofauti na kwenye siasa nishawahi kukumbana nalo.
Ushawahi kukumbana na hilo kwenye mazingira gani?
Yeah.
Kwenye uandishi wa habari? No, kuwa huru.
Yeah, kwenye uandishi wa habari. Kuna sio hapa, lakini sio hapa Mwananchi.
Okay, no problem. Hamna tatizo.
Baada ya kutoka hapa kuna mahali nilienda kufanya kazi. Nilienda nikafanya interview, nikapata, lakini baadaye nikiwa mle mle newsroom nilianza kusumbuliwa na mtu ambaye alikuwa ni bosi wangu kwamba ukitaka hiki kikae hivi lazima yeah, hivi.
Na okay. Of course hilo ni swala la ni mada ya siku nyingine.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie kwenye huu uchaguzi ambao umemalizika ambapo umechaguliwa kuwa mwenyekiti. Labda umekumbana na changamoto gani kwa mfano ambazo kama mgombea ulikabiliana nazo?
Yani changamoto kubwa ambayo nilikuwa nakumbana nayo ni yani kuna baadhi ambao walikuwa waamini kwamba mwanamke anaweza kutuongoza kweli, ile kwamba yani hawakuwahi kuongozwa na mwanamke hasa kwa nafasi ya mwenyekiti wa mkoa.
Aha.
Mara nyingi yani hata ukifuatilia tangu baraza limeanzishwa kwa Temeke huwa mwenyekiti wa mkoa lazima awe mwanaume. Kwa hiyo wengi walikuwa na hiyo dhana kwamba tunaweza tukaongozwa na mwanamke kweli.
Mitazamo ndo changamoto kubwa sana.
Yeah.
Na umechaguliwa kwa ahadi gani kwa mfano? Kwa sababu haiwezi kuwa tu kwamba wewe ndio umeshinda kirahisi rahisi, kwamba lazima itakuwa kuna ahadi umeweka mezani na watu wakakuamini, vijana wa Chadema mkoa wa Temeke wa kichama. Labda kwa ahadi gani, labda kwa platform ipi ambayo wewe ulipigia kampeni zako? Utafanya nini?
Kwanza utaratibu wetu ndani ya chama ni tofauti na vyama vingine naweza kusema.
Yeah.
Sisi unagombea kwa huu uchaguzi ilikuwa kampeni unafanyia ndani ya ukumbi, yani ili kuepusha zile kushambuliana na nini. Kwa hiyo kula unaenda kuombea ukumbini. Kitu kikubwa ambacho niliwaahidi vijana, siku ambayo tunafanya uchaguzi ukumbini, mwanamke ambaye alikuwa anapiga mmoja, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wapiga kura, alikuwa mmoja tu ukumbini, wengine wote walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo moja kati ya ahadi ambazo niliwapa kwamba mkinichagua mimi mwanamke, nitaenda kusababisha wanawake wengine wengi waje wajiunge na chama. Next time mkija kufanya uchaguzi kama huu, tunaweza tukawa 50-50, nusu wanaume nusu wanawake.
Ni hilo tu.
Lakini pia niliwaahidi vijana, yani sasa hivi unajua kuna watu waoga, sio wengi wanafanya siasa kutokana na hali ambayo tuko nayo, tunapita nayo, kuna vitisho na nini na vitu vingi. Kwa hiyo niliwaahidi vijana kwamba nitawasaidia kuzungumza na makundi mbalimbali ya vijana, kuambia umuhimu wa wao kushiriki siasa, lakini pia kuwajengea semina za kuwapa ujasiri, wakajua kwamba okay, kumbe naweza nikafanya siasa bila kukutana na hayo ambao wengine wanakutana nayo.
Hayo yanatokea Hilda, umechaguliwa katika kipindi ambapo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 10 na tarehe 24 mwezi wa 11, na tumeona muda uliowekwa kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura umeisha na kwa kujitokeza kwa watu ni kidogo kidogo sana. Hii ni kwa makundi yote ya watu, wanawake, vijana. Unazungumziaje hilo katika muktadha wa sasa? Wewe umesema kwamba umechaguliwa kwa kuahidi wa vijana kwamba utahakikisha kwamba wanafanya ushirikiano, wanatoa ushirikiano kamilifu kwenye masuala ya kisiasa. Unazungumziaje hilo na mazingira yetu ya sasa ya watu kutotaka kwenda kujiandikisha kupiga kura?
Okay, cha kwanza mimi nimeshiriki kwenye hii kuhamasisha watu waende kujiandikisha. Tumepita kwenye, yani tuligawana maeneo kwamba hao watapita kipande hiki, hao watapita kata hizi, kuhakikisha watu wanaenda kujiandikisha. Lakini unaenda kati ya watu 10 unaokutana nao, watu 7 wanakwambia siwezi kwenda kujiandikisha. Na wengi sababu wanakwambia bwana tunaenda kujiandikisha, lakini ukiangalia tayari watu wameshachagua. Yani kabla hatujaenda kwenye uchaguzi anajulikana nani atapewa, kwa sababu tumeshafanya mara nyingi. Mnaenda mnajiandikisha, mnampigia mtu kula, anashinda, atangazwa. Kwa hiyo ni kama wananchi wamekata tamaa.
Umeniambia vizuri kwamba nyinyi wenyewe umeingia mtaani kuhamasisha watu, umeingia kama Chadema.
Yeah, tumeingia kama baraza la vijana kuhamasisha vijana wenzetu, lakini pia na akina mama, akina baba, na kuwaambia umuhimu wa wao kujiandikisha, umuhimu wa wao kushiriki chaguzi.
Sasa mbona mwenyekiti Freeman Mbowe anasema kwamba serikali imezuia nyinyi kuhamasisha?
Of course wamezuia, yani hairuhusiwi kwa sababu ukiangalia ile sheria ya vyama vya siasa ambayo imepitisha juzi, ni marufuku vyama vya siasa kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Lakini kutokana na ile namba ya watu kuwa ndogo, sisi kwa Temeke tulienda tukafanya na hatukuzuiwa. Nadhani pia hawakutuzuia kwa sababu walikuwa wanahitaji watu waje kujiandikisha.
Unajua, unapoliangalia suala la watu kutotaka kujiandikisha, linakupa mashaka kidogo na lina tafsiri nyingi. Kwa mfano kama wewe mwanasiasa kijana ambaye tayari saizi una mzigo wa kuongoza vijana wenzako kwenye mkoa wa kichama wa Temeke, tafsiri yako ni ipi ya kuona watu hawataki kwenda kujiandikisha kupiga kura?
Tafsiri yangu ni kwamba wananchi wamekata tamaa, na wamekata tamaa pakubwa mno, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi watu wakasusa kwenda kujiandikisha. Ukiangalia 2014 watu wajiandikisha walikuwa wengi tofauti na kipindi hiki. Kwa mfano kwa Temeke, yani unaenda kwenye kituo tangu zoezi limeanza mpaka leo kituo hakijafikisha hata watu 150. Na hilo eneo unakuta ni kata labda ina wapiga kura 3,000 4,000.
Kwa nini watu wamekata tamaa? Umesema pengine inasababishwa na watu kukata tamaa. Watu wamekata tamaa kwa sababu gani?
Sababu ziko nyingi, lakini hali ya kisiasa nchini, lakini pia ukiangalia hata kiuchumi bado, maana mtu anaona kwamba biashara yani ndio hivyo zinasuasua, uchumi hujakaa sawa. Mtu anaona kufunga biashara yake kwenda kutumia ule muda akaja, japo ukienda upangi foleni ni kwamba unajiandikisha na kutoka, lakini mtu kutoa tu ule muda wake kwenda kujiandikisha anaona tabu. Lakini kikubwa ni kwamba wananchi wanasema kwamba siwezi kwenda kujiandikisha kwa sababu sitaki kupiga kura. Sitaki kupiga kura kwa sababu hata nitakayemchagua inawezekana asitangazwe. Kwa hiyo kwa sababu nitakayemchagua hatatangazwa, bora nisipige kura kabisa.
Unajua nataka nikuulize hiki kitu. Unajua suala la watu kutotaka kwenda kupiga kura au kutotaka kujiandikisha kupiga kura, kama nilivyokuambia awali, inaweza ikawa na tafsiri nyingi. Kwa mfano mimi tafsiri yangu ni kwamba watu wamepoteza matumaini na vyama vya siasa kwa mfano. Lakini hilo pia linaeleza pengine vyama hata vya upinzani pia basi mmekosa wafuasi, kwa sababu kwa mfano unakuwaje na chama ambacho kina wafuasi on the ground na chama mwenyekiti anasema na viongozi wengine wa chama nendeni mkajiandikishe, lakini watu hawaendi. Huoni kama vyama pia vya upinzani pia vinapoteza nguvu yake huku chini?
Hapana, havipotezi nguvu yake. Yani kwanza kwenye hivi vyama vya siasa, vyama vyote, iwe CCM iwe Chadema, ushindi ambao huwa tunapata kwenye hizi chaguzi hautokani na wanachama ambao tuko nao. Ushindi ambao huwa tunapata kwenye uchaguzi sio kwamba waliotupigia kura bwana, walitupigia kura watu wa Chadema tu tukashinda. Hapana. Kuna watu wa CCM, kuna watu wa CCM watampigia kura mgombea wa upinzani. Kuna wanachama wale ambao hawana vyama kabisa, lakini akifika siku ya uchaguzi anaenda anapiga kura. Kwa kusema kwamba inapoteza ufuasi huko chini, hapana.
Yaani mtu angetegemea kwamba kwa sababu Chadema nyinyi wanachama wenu nyinyi mnaitana makamanda, au sio?
Yeah, tunaita makamanda, yeah.
Na kamanda anapoambiwa fanya anafanya, au sio? Kama una wanachama walioenea nchi nzima, Dar es Salaam na mikoa mingine, kama chama kikuu cha upinzani Chadema kikisimama kikasema kwamba tunataka wanachama wetu na wafuasi wetu, sio wanachama tu, hata wafuasi na wapenzi waende kujiandikisha, watu wangeenda, sio?
Watu wetu sisi wengi wameenda kujiandikisha, cha kwanza kwa hapa mjini, kwa maeneo mengine siwezi kuzungumzia kwa sababu kwanza tuna database za wanachama. Una mwanachama, orodha ya wanachama na namba zao za simu. Kwa hiyo kuna kuwatumia message, lakini pia kwa sababu watu wanatoka kwenye mitaa wanafahamiana. Kwamba mtu anajua kwamba pale kuna mwanachadema mwenzangu, pale kuna mwanachadema mwenzangu, pale kuna mwanachadema mwenzangu. Kwa hiyo kuna zile kuhamasishana kwa kupitia nini hao wajumbe wa mabalozi wetu wa nyumba 10 10. Lakini kuna zile za jumla ambazo ni kwenye mkutano mkuu wa mtaa ambao mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi anakuwa na jukumu la kuhakikisha watu wake wanafanya nini? Wanaenda kujiandikisha. Kwa hiyo sisi watu wetu wengi wameenda kujiandikisha, lakini kama nilivyosema hapo awali, ushindi wetu sisi hautegemei tu kura za watu wa ndani ya chama, unategemea pia na watu kutoka nje ya chama. Na ndio hao ambao tunadili nao kuhakikisha wanafanya nini? Wanaenda kujiandikisha.
Sawa sawa. Na Umezungumza kwamba wanachama wenu wingi wamejiandikisha, lakini tunajua waliojiandikisha si wengi. Kwa hiyo hiyo inasema
Kwenye hao wachache kuna wanachama wetu waliojiandikisha.
Labda pengine ukijaribu kuangalia hali inavyotokea kwenye hili suala la mwamko mdogo wa watu kwenda kujiandikisha, wewe unapata hofu gani labda kama kijana, kama Mtanzania, lakini pia kama mwanasiasa?
Okay. Hofu ambayo naipata binafsi nilikuwa naamini sehemu pekee ambayo vijana wengi wanaweza wakatolea hasira zao, yani kwamba kuna hiki hakiko sawa, kuna hiki hakiko sawa, kuna huyu tulimchagua kufanya 1 2 3. Kwa hiyo adhabu pekee ambayo ulikuwa unaweza kumpa mtu ambaye hajatimiza wajibu wake ni kumnyima kura. Lakini kama inafika point vijana hawaendi kujiandikisha, maana yake watatafuta sehemu nyingine ya kutolea hizo hasira zao, ambayo ni mimi na wewe hatuwezi tukajua watatumia njia gani, lakini inaweza ikawa mbaya zaidi.
Unadhani serikali inajali watu kutokwenda kujiandikisha kupiga kura?
Yeah, inajali.
Kwa nini inajali?
Kwa kama utakuwa umemsikiliza hapa katikati Mheshimiwa Rais ilibidi aingie na mabiti kwamba ambaye mtu wilaya yake haitaandikisha watu wa kutosha nitachukua hatua 1 2 3 na nini.
Kwa nini inajali? Yaani kwa nini serikali inajali watu kwenda kujiandikisha kupiga kura kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu sio kama inajali kwa maana ya kwamba watu wakajiandikisha wapige kura. Ni kwamba hizo tafsiri ambazo sisi tumekuja nazo kwamba bwana watu wajiandikisha kwa sababu kuna vitu haviko sawa nchini, watu wajiandikisha kwa sababu wanaamini kwamba hakuna uchaguzi ambao ni huru na haki. Watu wajiandikisha kwa sababu hata uchumi haujakaa sawa. Sasa ili kuja kutu prove wrong kwamba bwana hivyo vitu ambavyo mnavisema ni uongo, mbona watu wameenda wamejiandikisha? Yeah.
Ndio nadhani ndio.
Yeah, nadhani ni kwa sababu hiyo, yeah.
Na kumekuwa na maoni kwamba watu kuto kujiandikisha ni faida kwa Chama cha Mapinduzi. Wewe kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia unaamini hilo? Yaani watu kutokwenda kujiandikisha kupiga kura na hivyo kupiga kura ni faida kwa Chama cha Mapinduzi.
Kwa namna moja inawezekana ikawa na faida, kwa namna nyingine inaweza kuwa ni hasara pia.
Unadhani kwa mfano kama ukiulizwa utoe mapendekezo au ushauri ili kuepusha hali kama hii kwenye uchaguzi utakaokuja wa serikali za mitaa, nini kinatakiwa kufanyika? Nini kifanyike kwa mfano?
Kitu ambacho kifanyike cha kwanza, serikali iache kutoa kauli za vitisho kwa vyama vya siasa. Serikali iache kutoa vitisho kwa watumishi wake. Kwa mfano, kama unakumbuka kuna kipindi rais alikuwa anazungumza na wakurugenzi, alikuwa Kilimanjaro. Na Kilimanjaro kama sikosei. Akamwambia wakurugenzi, mkurugenzi nikuchague mimi, nikulipe mshahara, nikujazie mafuta kwenye gari, afu mtangaze mpinzani. Ilikuwa ni kauli ya kitisho kwamba yani mtu analazimika hata kama hajashinda, manake aende akafanye namna ambazo anazijua yeye kuhakikisha anamtangaza huyo mtu hata kama hajashinda, kwa sababu anahofia nisipomtangaza naweza nikafukuzwa kazi. Sasa kauli kama hizi ndio ambazo zinapelekea mtu sasa kwamba si alishasema hata yeye mwenyewe, unaona kwamba ukimtangaza mpinzani kibarua chako inaweza kikawa hatarini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa kama mtu anajua kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, lakini sasa tayari ameshamwambia mkurugenzi vile, mkurugenzi anaweza akamtangaza mtu ambaye atamchagua mimi akiwa mpinzani. Kwa hiyo mtu anaona kwamba kwa sababu alishasema bwana, hata mimi aje kwenda kujiandikisha sioni.
Hilda, kumekuwa na maoni mingi sana tu kwenye chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hususan kwenye suala zima la uchaguzi wa mwenyekiti. Kumekuwa kuna maoni kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe amehudumu kwa muda mwingi, ameshatimiza mchango wake mkubwa kwenye chama, ni wakati wa yeye kwenda. Kuna wengine wanasema hapana, ametuvusha kwenye kipindi kigumu, ni muhimu yeye akabaki. Wewe msimamo wako ni upi?
Kwenye hili kwanza binafsi naamini katika demokrasia, cha kwanza. Cha pili, katika hiyo demokrasia watu wanasema kwamba Freeman amekaa muda mrefu, sijui amekaa miaka mingi, amesave miaka mingi. Okay. Ni hivi, chama chetu kinaongozwa kwa katiba na sheria za chama, lakini pia tunarejea hata kwenye zile nani sheria za vyama vya siasa. Sisi katiba yetu hakuna mahali ambako inasema kwamba ukiongoza kwa muda huu, yani mwenyekiti akiongoza kwa muda huu anatakiwa aachie ampishe mwingine. Ni kwamba tuna chaguzi kila baada ya miaka 5. Kama kuna mtu mwingine ambaye anadhani kwamba anatosha, Hakuna mtu ambaye anazuia kugombea.
Umezungumza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama cha kidemokrasia. Na kumekuwa kuna maoni mengi tu kwamba hawa watu wanataka demokrasia kwenye nje ya vyama, lakini ndani yenyewe hakuna demokrasia.
Hapana.
Aya, ni kwa kiasi gani unadhani Chadema kina demokrasia ndani yake?
Demokrasia ipo kwa sababu tu, mfano mdogo tu, juzi tumefanya uchaguzi wa kwangu. Watu wamegombea, wamejitokeza, tumechukua fomu, tumeenda tumefanyiwa usaili, baada ya usaili tumeingia kwa wananchi, tumeomba kula, zikapigwa kula nikashinda. Kama kungekuwa mna demokrasia, wasingeitisha uchaguzi, wangeteua tu kwamba bwana wewe utakuwa mwenyekiti, huyu atakuwa katibu, huyu atakuwa vile.
Kwa nini watu ambao wanaonekana wana mtazamo tofauti wanashambuliwa?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Na unadhani ni sahihi kumtaka mtu anayetaka kugombea uwenyekiti Chadema kuchukua fomu kwa shilingi milioni 5? Unadhani ni sahihi?
Ni sahihi ya.
Milioni 5.
Kwa chama kikubwa kama Chadema ni sahihi kwa sababu sio tu chama yani sio ni chama kikuu cha upinzani nchini. Kwa mimi naona ni sahihi kwa sababu inapunguza watu ambao hawako serious. Yaani unataka uwenyekiti wa Chadema huwezi kuchukua fomu kwa shilingi milioni 5.
Na userious unaupima kwa kiwango cha pesa kinachotolewa.
Twende taratibu. Ni kwamba unataka uwenyekiti wa Chadema huwezi kuchukua fomu kwa shilingi milioni 5, maana yake huna ushawishi. Yaani kama umeshindwa kuwashawishi watu wakakuchangia pesa, ukapata hela ya kwenda kuchukulia fomu, kesho wakija hao watu ambao wananunua viongozi, utabaki salama kweli?
Unadhani kwa sasa ni tatizo gani linakikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho wewe ungependa kutoa mchango wako kulishughulikia?
Ambacho kinatukabili sasa hivi, of course ni utaratibu ambao tangu nimekuwa kwenye chama na uona kila tunapoelekea kwenye uchaguzi huwa kuna, sijui niweke vipi ili
Ugomvi, migawanyo.
sio ugomvi in such, ni kwamba watawala wakiangalia wao wanaona mtu ambaye kwao huwa wanamuona mwiba, kwa hiyo huwa wana mashambulizi yote yanaelekezwa kwake. Kwa kama ambavyo unaona sasa hivi, yani kila mtu anayerusha silaha yake ya kwanza anamrushia Freeman, kwa sababu wao ndio mtu ambaye wanamuona ni mwiba kwao.
Sasa hilo ni tatizo gani? Yaani unaweza ukalipa jina gani? Ni nini?
Yani ndio maana nimesema nashindwa jina zuri la kulipa.
Kwa mfano suala la ubadhirifu kwa mfano, au uwajibikaji wa kifedha, si tatizo ndani ya Chadema?
Hapana, sio kweli.
CAG amekuwa akibainisha kwamba Chadema imekuwa ikipata hati chafu. Si tatizo?
Hapana.
Si tatizo.
Ngoja kwanza, labda hapo kwenye issue ya CAG. Kwenye issue ya CAG ambao nadhani ulikuwa unazungumzia sijui ile ya Nissan kama sikosei. Akusema, yani ukisoma kwenye ile ripoti akusema kwamba ile hela imepigwa. Alisema utaratibu ambao tulitumia kwenda kununua ile gari ndio ilikuwa shida. Yani ilikuwa ni utaratibu ambao tuliutumia kupata ile gari ambayo tunayo kwenye chama.
Wewe unaridhika na jinsi chama chako kinavyosimamia rasilimali zake sasa hizi?
Ndio.
Hauoni tatizo?
Sioni tatizo.
Sawa sawa. Tuzungumzie kwenye tumalizie kipindi chetu ili tuendelee na nikuruhusu uendelee na mambo mengine. Malengo yako ya baadaye kama mwanasiasa ni yapi?
Kwanza, ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa rais wa Tanzania mwaka 2045.
Why mbali sana huko eh?
Sasa sinaangalia kuna kigezo cha umri pia.
Processes.
Kuna kigezo cha umri pia.
Okay.
Kwa hiyo kama ningekuwa na meti hata mwakani ningesema nitagombea, ila sasa kaumri inabidi mpaka kipindi hiko ndo nitakuwa nimemeti huo umri. Lakini kwa sasa tuna uchaguzi ndani ya chama. Kama Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, nitagombea unaibu katibu mkuu wa BAVICHA Bara.
Sawa sawa. Tukimalizia labda neno lako la mwisho labda ambalo unadhani hujapata nafasi ya kulizungumza kutokana na maswali niliyokuuliza, labda ungependa kutoa neno gani, labda neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, napenda kuwaambia vijana wa Kitanzania. Ni sawa nchi inapitia kipindi kigumu sana, wote tunafahamu. Lakini pamoja na hicho kipindi kigumu ambacho nchi inapitia, wasiache kujiandikisha, sio kwa uchaguzi tu wa serikali ya mtaa, hata kwa uchaguzi mkuu, kwa sababu huwezi kusema kwamba watu wajiandikisha kwenye serikali za mitaa ukategemea labda kwenye uchaguzi mkuu wakajiandikisha. Kwamba kuto kupiga kwao kura kunaweza kufanya mambo yakawa mabaya zaidi ya haya ambao wanayaona sasa hivi.
Anaitwa Hilda Newton ambaye ni mwenyekiti mpya wa Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Kichama Temeke, ambaye tulikuwa naye katika studio za MCL kwa ajili ya mazungumzo kwenye kipindi chetu cha MCL Talk.
Mimi naitwa Halifa Saidi, mpaka muda mwingine. Maoni, ushauri unaweza kutuachia kwenye comment section hapo chini. Mpaka muda mwingine, bye bye.
Subscribe MCL Digital.